Karibu mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji. Leo naenda kukwambia kuhusu chocolate. Siku kama ya leo tarehe 7 mwezi wa 7, leo ni siku ya World Chocolate Day, namaanisha siku ya chocolate duniani. Ulikuwa unajua kuhusu hilo? Basi ndo fahamu. Sote tunajua chocolate. Lakini maana sahihi ya chocolate. Kwanza chocolate ni bidhaa tamu inayotengenezwa kutoka kwenye mbegu za kakao, cacao beans. Inapendwa duniani kote na hutumika katika chakula, vinywaji, pipi na dessert mbalimbali. Chocolate ni nini hasa? Chanzo chake, chocolate hutengenezwa kutoka kwenye mbegu za mti. Mbegu za mti wa kakao, the Broma cacao, asili yake ikiwa Amerika ya Kusini huko. Asili ya kakao Amerika ya Kusini. Mbegu hizo hukaushwa, kukaangwa, roasting, kusagwa na kuchakatwa hadi cocoa mass, hadi kuwa cocoa mass ambayo hutumika kutengeneza aina mbalimbali za chocolate. Katika chocolate kuna aina kuu nne ambazo leo nimekuja kukufafanulia nazo uzifahamu. Aina kuu nne hizo, ya kwanza kabisa tunaita dark chocolate. Ya pili ni milk chocolate. Ya tatu ni white chocolate na ya nne ni ruby chocolate. Nini maana ya white chocolate? Katika zile aina kuu nne naanza kukuelezea moja baada ya nyingine. Tunaanza na white chocolate. White chocolate ina cocoa butter tu, hakuna cocoa solids. Ni tamu yenye rangi nyeupe. Hiyo ni white chocolate. Lakini pia kumbuka, chocolate yoyote ile unayotumia ina faida na hasara. Basi tuanze kuichambua hii aina ya white chocolate kama nilivyokuambia maana yake, lakini faida kuu za white chocolate, ya kwanza kabisa ni chanzo cha nishati ya haraka. White chocolate ina sukari na mafuta ambayo hutoa nishati ya haraka hasa kwa watu wafanyakazi nzito au mazoezi. Hiyo ni faida ya kwanza ya white chocolate. Lakini faida ya pili ya white chocolate ina calcium na mafuta mazuri. Ya white chocolate ina calcium kutoka kwenye maziwa ambayo husaidia kuimarisha mifupa na meno. Inasaidia kazi za misuli na moyo. Lakini faida ya tatu ya white chocolate inaweza kuboresha hali ya moyo na akili. Ingawa kiwango ni kidogo kuliko dark chocolate. Cocoa butter katika white chocolate inaweza kusaidia kuboresha mzunguko wa damu, kuchochea uzalishaji wa homoni za furaha kuwa serotonin, kupunguza msongo wa mawazo na kuchangamsha akili kwa muda mfupi. Lakini faida ya nne ya white chocolate ni laini kwa watu wenye matatizo ya asidi tumboni, na nikimaanisha kuwa kwa sababu haina cocoa solid ambazo ni tindikali zaidi, white chocolate inaweza kuwa rahisi kuvumilika kwa watu wenye vidonda vya tumbo au reflux ya asidi. Lakini nikupe tahadhari ya white chocolate. White chocolate ina sukari nyingi sana, hivyo inapaswa Kuliwa kwa kiasi ili kuepuka kisukari, unene na matatizo ya meno. Tuingie aina ya pili ya chocolate. Hii ni milk chocolate. Milk chocolate yenyewe ina maziwa na sukari zaidi, ladha tamu zaidi. Milk chocolate licha ya kuwa na sukari ina baadhi ya faida kiafya endapo itatumiwa kwa kiasi. Hapa chini ni baadhi ya faida zake ambazo naenda kuzitaja. Faida ya kwanza, chanzo cha madini muhimu, yaani ni chanzo cha madini muhimu hii milk chocolate. Milk chocolate ina madini kama calcium, na calcium tumeona hata kwenye ile ya kwanza tulioiacha na aina ya chocolate ya kwanza tulioiacha, calcium ipo, na hii milk chocolate calcium ipo. Ile ya kwanza ilikuwa ni white chocolate. Sasa basi calcium kama tulivyosema huimarisha mifupa na meno, lakini tunaona madini mengine magnesium husaidia katika kazi ya misuli na mishipa ya fahamu. Lakini pia tunaona iron. Iron muhimu kwa ajili ya kutengeneza seli nyekundu za damu. Basi hapa ndo tunaona milk chocolate ni chanzo cha madini muhimu katika mwili wa binadamu. Lakini tunaenda faida ya pili ya milk chocolate. Huongeza nishati. Huongeza nishati. Kwa kuwa ina sukari na mafuta huweza kutoa nishati ya haraka kwa mwili, hasa kwa wale wanaofanya kazi au mazoezi ya nguvu. Yep. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, husaidia kuboresha hali ya moyo. Ingawa dark chocolate ina kiwango kikubwa zaidi cha cocoa milk. Milk chocolate pia ina kiasi cha flavor ya flavonoids ambazo zinaweza kusaidia kupunguza shinikizo la damu, kuboresha mzunguko wa damu, kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo kwa matumizi kiasi. Lakini tukiachana na faida ya tatu, twende faida ya nne. Faida ya nne yenyewe huongeza hisia za furaha. Yep. Milk chocolate huongeza uzalishaji wa serotonin na endorphins, hormone zinazohusishwa na furaha na kupunguza misongo ya mawazo. Yep. Lakini faida ya tano ya milk chocolate huongeza uwezo wa kufikiri kwa muda mfupi. Huongeza uwezo wa kufikiri kwa muda mfupi. Sukari na kokoa vilivyomo huweza kuboresha umakini na uelewa kwa muda mfupi kwa kuchochea mzunguko wa damu kwenye ubongo. Basi hiyo ni faida ya tano ya milk chocolate. Lakini nikupe tahadhari ya milk chocolate. Kula kwa kiasi, maana milk chocolate ina kiwango kikubwa cha sukari na mafuta. Hivyo kula kupita kiasi kunaweza kukusababishia au kusababisha ongezeko la uzito, kisukari au matatizo ya meno. Basi tunaenda aina ya tatu. Katika zile aina kuu za chocolate tunaenda aina ya tatu ambayo ni Ruby chocolate. Hii ni aina mpya, rangi ya waridi, ladha tamu na fruity. Ruby chocolate ni aina mpya chocolate iliyoanza kujulikana mwaka 2017. Hutengenezwa kutoka kwenye Ruby coconut beans na ina rangi ya pinki au waridi asilia bila ya kuongezewa rangi wala ladha ya matunda.
Ina ladha ya kipekee, mchanganyiko wa chocolate na ladha ya matunda kama matunda mekundu. Ingawa ni mpya na tafiti zake bado zinaendelea. Hapa kuna baadhi ya faida za Ruby Chocolate. Basi tuanze na faida ya kwanza ya Ruby Chocolate. Faida yake ya kwanza, ina antioxidant za asili. Ruby Chocolate ina kiwango fulani cha antioxidant kutoka kwenye ruby cocoa beans ambazo husaidia kupunguza mkazo wa oxidative mwilini. Yes, of course. Huimarisha kinga ya mwili, lakini huweza kusaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo kwa kiasi kikubwa. Lakini chanzo au faida ingine ni inasaidia kuongeza hisia za furaha kama zile aina zingine tulizopita. Ya basi Ruby Chocolate ina cocoa butter na virutubisho vingine vinavyoweza kuchochea utoaji wa serotonin na endorphins, homoni za furaha, kupunguza msongo wa mawazo na kuboresha hali ya moyo. Lakini ni chanzo cha nishati. Kama chocolate nyingine, Ruby Chocolate ina sukari na mafuta ambayo hutoa nishati ya haraka kwa mwili, hasa kwa watu wanaohitaji nguvu au wenye shughuli nyingi. Lakini Ruby Chocolate hutumiwa au hutumika kwenye mapishi ya hali ya juu, hiyo ni faida. Ruby Chocolate hutumika sana na wapishi wa desserts za kisasa kwa sababu ya mwonekano wake wa kipekee, rangi ya kupendeza na ladha ya kipekee. Inaweza kuboresha hamu ya kula na uzuri wa chakula. Lakini vile vile nayo ina tahadhari, ina sukari. Kwa hiyo kula kwa kiasi ili kuepuka matatizo kama kisukari, uzito kupita kiasi na meno kuoza. Lakini tafiti za kiafya kuhusu Ruby Chocolate bado zinaendelea, hivyo faida zake hazijathibitishwa kwa kina kama ilivyo kwa dark chocolate. Lakini twende aina ya mwisho ambayo ni ya nne, dark chocolate. Dark chocolate yenyewe ina cocoa nyingi hadi asilimia 70 mpaka 90 percentage. Tamu kidogo, ni maarufu kwa faida za kiafya. Lakini twende kwenye faida haraka haraka. Faida za dark chocolate hasa ni nayo ina antioxidant. Yes, hasa flavonoids husaidia kupunguza shinikizo la damu. Lakini faida ya pili, inaweza kuboresha hali ya hisia, mood, kwa kuchochea serotonin. Yeah. Siku zote chenye faida basi huwa kina hasara ndani yake, so tu faida afu hasara ikosekane. Tunaenda kuangalia hasara za chocolate kwa ujumla. Hasara za chocolate hasa ikiwa kupitia kiasi. Yep. Yaani ukila kupita kiasi. Ingawa chocolate ina faida kadhaa kiafya, inapoliwa kwa kiasi ina hasara mbalimbali kama utatumia kupita kiasi au bila kuchagua aina bora na kadhalika. Chocolate zenye sukari nyingi na mafuta mabaya.
Kwanza, chocolate huongeza uzito. Chocolate nyingi, kalori nyingi, mafuta na sukari. Namaanisha chocolate nyingi zina kalori nyingi na mafuta pamoja na sukari. Kula mara kwa mara bila kupunguza kiasi kunaweza kusababisha ongezeko la uzito au unene kupindukia, yani obesity. Lakini kingine inaweza ikakusababishia kisukari type 2, yani diabetes. Chocolate zenye sukari nyingi huongeza kiwango cha sukari kwenye damu. Kula nyingi kwa muda mrefu huongeza hatari ya kupata kisukari cha watu wazima. Ya, kwa tunaona chocolate inaweza ikakusababishia kisukari ya ukila kupita kiasi, lakini husababisha magonjwa ya moyo. Hiyo ni hasara ya tatu. Chocolate nyingi za viwandani zina mafuta yaliyo chakachuliwa, trans fats, yani au kiasi kikubwa cha mafuta yasiyo bora. Haya yanaweza yakakuongezea magonjwa ya moyo. Yani cholesterol mbaya LDL na kupunguza ile nzuri HDL, na hivyo huongeza hatari ya shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Yeah. Lakini matatizo ya meno, sukari nyingi kwenye chocolate huweza kusababisha meno kuoza, hasa kama hufanya usafi wa meno duni, hasa kwa watoto huathirika zaidi. Lakini hasara ya tano, kusababisha utegemezi wa sukari. Kusababisha utegemezi wa sukari. Chocolate ina sukari na viambato vinavyochochea hisia za raha kwa muda mfupi. Hii inaweza kufanya watu wawe na hamu ya mara kwa mara, sugar craving, na kuwa tegemezi. Lakini hasara ya sita, matatizo ya tumbo au kiungulia. Yeah. Baadhi ya watu hupata kiungulia baada ya kula chocolate kwa sababu inaweza kulegeza misuli ya mdomo wa tumbo. Wengine hupata kujaa gesi au maumivu ya tumbo, hasa wale wenye matatizo ya mmeng'enyo. Lakini hasara ya nne ina maudhui ya caffeine. Caffeine inamaanisha ni kahawa. Chocolate hasa dark ina caffeine kidogo ambayo kwa baadhi ya watu inaweza kusababishia usingizi au kukosa usingizi. Yep. Kuwasha hasa au msongo wa mawazo. Kwa ushauri wa jumla, chocolate ni nzuri ikiwa itatumiwa kwa kiasi, hasa aina ya dark chocolate kwa 70% nikimaanisha asilimia 70 cocoa au zaidi, ambayo ina antioxidant zaidi ya sukari kidogo, lakini kula nyingi hasa zile za viwandani zenye sukari na mafuta mengi kunaweza kusababisha madhara kiafya. Yeah. Basi tumia kwa kiasi kidogo tu ndugu yangu. Kwa siku unaweza kutumia kipande kimoja kidogo tu. Chagua dark chocolate iliyo na asilimia kubwa Ya kakao 70 au zaidi kwa faida zaidi. Epuka chocolate za bei rahisi. Unajua chocolate za bei rahisi mara nyingi huwa zina madhara, zenye mafuta mabaya na sukari nyingi. Epuka chocolate za bei rahisi. Ulikuwa nami Brain Kid Tz muda wote. Tuendelee kusherekea siku ya chocolate duniani tarehe 7 Julai, lakini tusitumie chocolate kupitiliza jamani. Kama mtakuwa mmenisikiliza vizuri, basi tujifunze kupitia hii mada ya leo. Tusitumie chocolate kuzidi au kupita kiasi, ni hatari kwa afya zetu. Asanteni, tukutane tena kipindi kingine.